Najitokeza KMC. Mimi ni siku zote tangu tuambie uwanja wetu upo hapa. Mimi siku zote mechi za Simba zikicheza nipo hapa. Labda baba hujaniona, labda baba hujanitafuta.
Tazama Simba yako.
Mimi siku zote mpaka Simba za kisilisili, mpaka JKT na Simba ilicheza hakuna mashabiki, nilikuwepo. Yaani mimi michezo yote ya Simba inayofanyika hapa na mimi nipo baba.
Okay, tutarajie mchezo wa aina gani leo? Performance ya aina gani timu yako inakwenda kutoa?
Baba, yani leo sikufichi baba. Yaani leo huyu Coast unakwambia tunacheza naye leo. Huyu Coast leo yani tunamhabarisha afu tuna hasira, unajua kwamba tunamaliza na Coast afu tunangoja mambo yetu yani.
Tarehe 19.
Unaelewa? Yani huyu Coast leo tutakachomfanyia, yani hata atakayekuja nyuma yetu ni hatari kwake.
Wakati wenzenu jana washatuma salamu kule 4 kavu.
Nekavu sana.
Wenzenu jana washatuma salamu pale Chamazi, wameshinda 4 kavu 4 bila.
Sasa zile inaweza kumfunga Pamba. Pamba timu.
Timu ya ligi kuu maana yake kucheza mpaka ligi kuu.
Nimekuuliza baba, timu Pamba timu
Timu ya ligi kuu.
imefanyaje? Imeshindwa. Sasa ninachokuambia mimi, sisi leo ndo tupo hapa tunafunga mchezo. Unaelewa baba? Tunafunga mchezo leo. Umchezo leo sisi tunaufunga kwa mambo mazito, mambo makali, mambo yani yameiva, mambo bam bam, ili tuwaonyesha hao tunakuja nao kesho kutwa kwamba sisi hapa tumefanya nini na kule tarehe 19 tunaenda kufanya nini.
Yaani mnafungaje kwamba kuna vitu mmeweka au mnafungaje? Hebu fafanua hapo kidogo.
Vitu vya nini tunafunga baba? Wachezaji wangu waoni? Vitu vya nini? Vitu wachezaji wapya. Unasema baba vitu si wachezaji mwenyewe unawaona, wachezaji wapya. Kila kitu kipya. Na tangu tumeanza sasa hivi unaona vitu vyetu ni vipya na mambo makali. Sasa ukiniuliza kwamba kuna vitu tumeweka ni vyombo, ni wachezaji ndo wapya. Sisi hatutumii uchawi. Sisi tunatumia wachezaji. Wachezaji wale wakali wakali ndo tunatumia sisi. Kwa hiyo leo tunamaliza mambo yetu kwa wachezaji wetu, tunamaliza mambo yetu makali makali ili tusubiri hiyo siku ya siku hiyo. Afemunu afemukwevi ndo siku hiyo tunaomaliza sisi kitu, afu ndo mtajua Simba hii ya ubaya ubwela au Simba hii ya udugu umala.
Sawa, mnashinda ngapi leo?
Leo baba ninavyokutafsiria mimi, yani hawa kwa sababu tuna udugu udugu nao, tunawasamee tutapiga kama tatu tu.
Kwa sababu mna ndugu ndugu nao mnawapiga tatu tu.
Kidogo, tunaona imani tatu tu tunawapiga.
Anafunga nani?
Siwezi kutajia kwa sababu wachezaji wangu wote nadhani unawajua.
Basi toa neno za kuelekea.
Wachezaji wangu wote nadhani unawajua baba na unawaelewa. Siwezi nikakutajia. Nikikutajia hapa saa nyingine hiyo tarehe 19 mtu anaweza akapita kidogo akafanya ili mchezaji wangu asielewe.
Sawa, basi wape neno wapinzani wako kuelekea kwenye tarehe 19 hiyo Kariakoo Derby.
Mimi wapinzani wangu ni wao wana midomo. Katika midomo na ni msemaji wao. Msemaji wao huyu Ally Kamwe.
Lakini kazi yake ni kusema.
Nasemaje baba? Si anasema mimi ila mwanangu Ahmed Ally anaga kusema kumkashifu mtu. Ahmed anaongea kusema kwamba kupambana na timu yake. Apambane na timu ya mtu. Ahmed anaongea kwamba jamani, naomba mashabiki zangu wote waje wacheze hapa kila kitu, ila naambiaje wapinzani wangu wasubiri kukiona.
Shukrani sana Mama Bocco.
Inshallah.
Junior, inakuwaje?
Ya habari za majukumu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini Na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.